Cha maana ni upitishe meseji yako na wananchi waitumie na ikaweze kusaidia kila mmoja wetu. Mama Suluhu Samia, tumeona leo umeapishwa ukiwa barracks, badala uapishwe katika stadium. Nchi ya Tanzania iko na viwanja kubwa kubwa kama Julius Nyerere kule Dar es Salaam, lakini umeamua kupeleka msituni kule barracks. Nimeangalia kando yako, nimeona wanajeshi peke yao. Hiyo inaashiria nini? Nimeangalia kando yako, nimeona wazee wenye vitambi peke yao. Nimeangalia kando yako, nimeona watu wenye ngozi laini ambao wanapata pesa peke yao, ndio wameinua flag, wanasema ya kwamba wewe ndio rais. Mama Suluhu Samia, unaenda kuongoza maskini, unaenda kuongoza mtu wa chini ambaye ungekaribisha akaweze kukushangilia, lakini leo hii uliwafukuza. Leo hii uliamua ya kwamba uwaue pale pale inji yako, katika inji yako. Leo hii uliamua kuwapiga marisasi wakakufe, ukaamua ya kwamba wavurushe na ukatae idea zao. Mama Suluhu Samia, uko na kibarua, uko na kazi, na kazi yako tunataka tukwambie ya kwamba my friend, God is watching over you. Ile Koran ambayo ulishika ya kwamba inakuapishwa, wale mapasta ambao waliomba pale, nataka kuambia ya kwamba ukirudi leo kwako, tafakari ya kwamba ulifanyia haki wana Tanzania ama si haki.
Haki.
Mama Suluhu Samia na watu wako vibaraka ambao wanakuongoza, wale ambao wanakuadvise, they are misleading you. They are misleading you, my friend. Nataka kuambia Kasongo ambaye ni Ruto, niliona ukatuma Kindiki ambaye ni sauti ndogo
Ndio.
Eyawa.
akaende kukuwakilisha.
Very good.
My friend Ruto, my friend Ruto, ukatuma Kindiki akaende kukuongelelea, ukatuma Kindiki lakini sikuona akipewa nafasi ya kuongea.
Yes.
Aya.
Kindiki alikuwa anaogopa hata kamera isimkapche. Lakini nashukuru Citizen TV waliweka hapo chini wakiandika maandishi ya kwamba Deputy President of Kenya is among the attendants.
Is among them.
We are very happy for that. And we are happy for exposing that guy. Wale wote walipatikana Tanzania leo ni maadui wa wananchi. Nataka kuambia Mr. Ruto na serikali yako, jaribu hiyo 2027. Jaribu hiyo 2027. My friend, this is Kenya.
Eyawa. Tawa wote.
This is Kenya.
Tawa wote.
Utajua haujui my friend. Ukitaka urudi pale, fanyia wananchi kazi. Ukitaka urudi kule, unganishe wananchi. Jambo lingine nataka kuambia ODM. Saa hii mkianza kusema mambo ya nusu mkate, nimeona my fellow member akisema hapa ya kwamba wanataka ODM wanataka nusu mkate. Hakuna cha nusu mkate, mnataka deputy.
Eyawa.
My friend, wachana na mambo ya deputy. Mambo ya deputy namna gani na mwananchi anafaidika aje? My friend, kama ni deputy, nataka niwaulize ODM, mtapatia nani deputy?
Babu.
Mtapatia nani?
Babu. Babu.
Babu Owino yuko hapo, Mbadi yuko hapo, Sifuna yuko hapo, mzee mwenyewe Oburu yuko hapo, Ruth Odinga yuko hapo, mtapatia nani? Hiyo ndio swali. Na katika siasa, mimi siko ODM my friend.
Eyawa.
Katika siasa ni about the numbers. Katika siasa tunakuuliza ya kwamba kama ni pesa tuko nayo, tunakuuliza kwa meza ya kwamba wewe utaleta namba ngapi? Utaleta wananchi wenye wamekufuata ambao ni wangapi? Kura ngapi ambazo utazipokea? Katika siasa hatuangalii uko na pesa, uko na kitambi, uko na miaka mingi kwa siasa ama uko namna gani. Tafakari hayo na Mungu akaweze kuwabariki. Asanteni.